Yes bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mado, mimi naitwa Mado Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samiri. Leo ni siku ya Jumatano nzuri, tunakutana kwa ajili ya kupiga stories za kiburudani. Lava Lava bwana, niliona jana kwenye comment moja akaandika, kaka G Nako nilikuwa na muheshimu ila naona anataka nimkosee adabu. Ni hivi, tulikuwa mkoa mmoja Wasafi Festival, nikawa na play wimbo wangu wa KARIAKOO, kumbe alikuwa anakaa chumba cha pili, yani jirani na mimi. Akawa anasikia wimbo, baadaye tukakutana, kaanza kunisifia, wimbo wako mkali sana, hebu naomba nisikilize vizuri. Nikampa asikilize, kumbe ana jambo lake la kuiba idea za watu. Kiukweli kanikosea sana mkongwe, kama umeishiwa idea kaa pembeni. Comment ya Lava Lava bwana, ukikaa tu unagundua hii ni kamba, lakini wimbo ni wa Maua Sama. Hilo la kwanza. Pili, theme, melody, kila kitu kilichoimbwa kwenye Lava Lava, KARIAKOO ya Lava Lava na KARIAKOO ya Maua Sama, G Nako na Ibra tofauti. Huyu anasema kalia kalia kalia, sio kama una KARIAKOO sio nini. Huyu anasema vitu vinapatikana kama KARIAKOO. Yaani ni idea mbili tofauti za wimbo, melody, maneno yaliyoimbwa ndani, kila kitu ni tofauti. Yaani labda uniambie mtu kaiba jina tu KARIAKOO. Mimi niseme kitu kimoja, KARIAKOO ya Lava Lava, KARIAKOO ya Maua Sama, zote ni nyimbo za kawaida mno. Ni aibu sana msanii kama Lava Lava anayetoka kwenye lebo kubwa kuanza kulilia vitu vidogo kama hivi. Aibu, aibu mno. Kwanza unaiaibisha lebo. Wimbo wenyewe wa kawaida mno. Yaani wimbo wenyewe hata haushtui, yani kwamba ni of course nilizungumza aache amapiano imepata. Kiukweli katoa nyimbo ambazo zimefanya vizuri. Kibango, Tajiri, Maji, zote zilikuwa ni ya mapiano kali. Lakini hii ya KARIAKOO imemkataa. Niliona vijembe vya Lava Lava kiukweli, akidai mimi nimelipwa. Amenichapa sana mwanangu, amenichapa sana akidai mimi nimelipwa na Maua. Hapana. Mimi Maua, mimi ingekuwa ni hivyo basi kila msanii angekuwa analipa. Alafu wasanii walivyo, msanii akikulipa yani atasema tu, kwa watu watajua huyu waga analipa. Mimi hakuna mtu ananilipa. Mimi nafanya kazi yangu Lava Lava. Hakuna mtu alionilipa. Nishe kukuzungumzia nikakusifia wewe sana. Uliwahi kunilipa? Labda nikuulize wewe kwanza. Nishe kukupa maua sana Lava Lava kwenye ngoma ya Tajiri, ngoma ya Kibango, nishe kukusifia mno. Ulishe kunilipa bro? Kwanza nyimbo zenu zote quality ndogo. Hakuna wimbo wowote wenye ushindani. KARIAKOO yako, KARIAKOO ya Maua Sama. Nyimbo zenu za kawaida. Alafu jina maana yake ni kwamba hata nyie mmekosa ubunifu. Hau mimi sijai kuona. Yaani wasanii wanatoa nyimbo zinafuatana wiki moja, jina linafanana. Mimi sijai kuona. Yaani labda tunaonaga msanii anaweza akatoa nyimbo baada ya mwaka, mwingine kaja kutoa baada ya mwaka pia, majina yakafanana, kupenda na kupenda. Sasa nyie kwanza neno KARIAKOO zinafanana, zimepishana siku moja, zimepishana hizo nyimbo. Mimi sijawahi kuona nyimbo zinafanana. Kwanza mnaibiana ma idea, mmekosa ubunifu wote. Wewe Lava Lava, Maua, wote ubunifu mmekosa. Inakuwaje mnatumia jina moja? Alafu mnaanza kupigana vijembe nyie mitandaoni. Ubunifu hamna. Nyimbo zenu za kawaida hazina ushindani wowote. Hazina ushindani. Mimi nimesema ya Maua Sama at least na melody unaweza ukasikiliza. Unaweza ukasikiliza kidogo, ukasikiliza hata verse ya Ibra. Ibra yuko on fire sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana mtu mwingine ambaye kaipamba ile ngoma ya Maua Sama KARIAKOO, tunamtaja Ibra. Ibra yuko on fire bro. Alafu ukweli utakusaidia kwa sababu utakuwa na uwezo wa kubadilika. Achana na hao watu wanaokudanganya ngoma kali bro. Mimi nimeona pale producer wako na watu wako, baba tuue ngoma kali. Ngoma ya kawaida bro, hata wasikupe kichwa. Bwana mimi nilisema Kibango ngoma kali, Tajiri ngoma kali na zilienda. Walisema ngoma kali. Hii KARIAKOO isikupe kichwa bro. Ngoma ni ya kawaida mno. Tena mimi labda ushauri wangu, wewe unatakiwa kubadilika sana kaka. Mimi nakwambia hiki, wewe unatakiwa kubadilika sana. Kwenye lebo uliopo wewe, lebo ulioyopo ya WCB, unatakiwa ubadilike mno. Yaani wewe umetambulishwa mapema kuliko Mbosso, umetambulishwa mapema kuliko Zuchu. Waangalie wenzio in terms of numbers, start kwenye kupanda chati, waangalie wenzio. Kaa waza. Kwa napokuambia bro, inakusaidia wewe. Yaani siongei kwa ajili ya kukukandamiza, na kuongea ikusaidie wewe.
Lazima ufanye nyimbo zenye quality, zenye ushindani. Kiukweli mwaka 2024, nisiongee uongo, Lava Lava ulikuja vizuri mno. Lazima nikwambie ukweli bro. Ulipiga mawe, kibango, tajiri, kuna ile maji, ulikuwa umeua mno, ulikuwa kwenye consistency nzuri. Lakini mimi nimesema Lava Lava umefanya vizuri za nyuma. Hii hapa baba ni kama imekukataa. Kitu cha kufanya nini? Unarudi studio chapu tu. Kama kweli G Nako alikuibia idea, basi kakupiga. Alivyokuibia idea KARIAKOO, yeye kaenda kubadilisha melody, kabadilisha na maneno. Kwa hiyo kwao inavutia kidogo. Mimi ushauri wangu, we have to change it bro. Yaani wewe ungetakuwa ndo una nafasi kubwa pale baada ya Diamond WCB anayefuata Lava Lava. Ni the same kama ilivyokuwa kwa Harmonize na Rayvanny. Ilikuwa hivi, baada ya Diamond ni Rayvanny, I mean baada ya Diamond ni Harmonize, Rayvanny. Baada ya kuondoka Harmonize, Rayvanny ndo kawa kichwa, msanii mkubwa WCB. Ukimtoa Boss, ukimtoa Diamond, aliyebaki ni Rayvanny. Baada ya Rayvanny kuondoka, nani kabaki mkubwa? Ingetakiwa wewe. Yaani wewe ndo ungetakiwa iwe na series nzuri. Harmonize, Rayvanny, Lava Lava. Lakini sasa hivi Harmonize kaondoka, Rayvanny kaondoka, ukimtoa Diamond anakuja Zuchu, Mbosso. Hapo haupo wewe. So hivi ni vitu ambavyo wewe unatakiwa kupambana kutafuta nafasi yako. Yaani wewe unatakiwa upambane utafuta nafasi yako. Wewe ndo mkubwa pale kaka. Ukimtoa Diamond wewe ndo mkubwa kiumri maana yake. Kwa sababu wewe ndo umetambulishwa mapema WCB. Mkubwa pale wamekukuta, kaka mkubwa wamemkuta kaka mkubwa. Anafanya nini kaka mkubwa? Uliowafuata wewe wote waliweka alama WCB. Wote wameweka legacy. Yaani leo ukitaja WCB bro, usipomtaja Harmonize, usipomtaja Rayvanny bado hujataja WCB. Sasa hivi ukitaja WCB wengine wanamsahau Lava Lava. Yaani wengine Lava Lava haji akilini haraka. WCB ukimtoa Boss, Mbosso, Zuchu, Divoice. Ah, na Lava Lava. Elewa hiyo. Ah, na Lava Lava. Yaani unakuja baada ya watu kukaa kufikiria na kumbe kuna Lava Lava. Why? Bado hujatengeneza legacy. Bado hujatengeneza kitu pale WCB. Bado. Sasa sio kwa ubaya. Mimi naamini kabisa Diamond amekuleta pale kwa biashara. Anahitaji hela, anahitaji atengeneze pesa kupitia Lava Lava. Sasa tukikwambia sisi ni vitu vya kufanya kazi, hatukupondi, mimi siwezi kusema kwamba Lava Lava ni msanii mbovu, haifai. Wewe ni bonge moja la msanii bro. Wewe ni bonge moja la msanii. Lakini inawezekana kujituma kwako, kuridhika, I don't know, kushindwa kwenda na wakati, I don't know. So tunapozungumza wimbo wa kawaida, nini cha kufanya? Reaction tu bro. Take reaction. Wewe ni msanii, sisi ndio kazi yetu. Reaction gani unachukua? Ingia studio, chap, toa goma lingine. Mimi nilisema ni kama amapiano imeanza kumkataa Lava Lava. Tafasiri yake nini? Amapiano zimeanza kukosa nguvu. Ndio maana mimi nikasema Lava Lava, rudi kwenye huyo Lava Lava tunaomjua nyimbo zako za kimapenzi. Kweli Kibango, Tajiri, moja ngoma kubwa mno umezitoa 2024. Lazima tukupongeze bro. Umetoa ngoma kubwa mno, lakini consistency huna. Hilo la kwanza. Consistency huna ya kutoa ngoma kali kama vile Zuchu, kama vile Mbosso. Hapo WCB. Hata sasa hivi Divoice kaanza kujipata bro. Nakwambia ukweli kabisa. Inaweza kaandaliwa show ya Divoice na Lava Lava, watu wakaenda kwa Divoice. Be careful. Be careful. Yaani wapo simtaji Mbosso, simtaji Zuchu. So be careful. Hichi ninachokwambia hakuna mtu atakwambia. Hiki mimi ninachokwambia hakuna mtu wako wa karibu atakuchana. Yes, hakuna atakuchana bro. Lazima sisi ndio tukwambie ukweli. Wewe kijana mwenzetu bwana. Lazima tukwambie ukweli, badilike. Wewe ni kaka mkubwa pale. Kaka mkubwa, madogo wanakuja wanatusua, madogo wanakuja wanatusua, madogo wanakuja wanatusua. Ah, hapana bro. Mimi napenda kuona mwanangu unabadilika, yani unakuwa moto. Yaani baada ya Diamond Lava Lava. Why usiwe wewe? Wewe una nini bro? Wewe mwandishi mzuri. Shida ni kwamba umekosa consistency. Pili, unashindwa kuendana na muda. Nyimbo hii niachie muda gani? Unatoa ngoma kali mno, lakini mwendelezo mzuri ndio una. Yaani mimi kusema kwamba Lava Lava nyimbo zako zile za mapenzi za kulia, kaka, hiyo ni nyimbo yako nzuri sana, kwa sababu wasanii wengi wafanya hizo nyimbo za kulia, nyimbo za watu kuumizwa. Ulishajipata kule bro. Yaani wewe ulishajipata kwenye nyimbo za kulia. Lava Lava la mpaka alikuwa analia kwenye stage, anavyoachwa, anavyotendwa kwenye stage, Lava Lava analia yii, kama mtoto anapiga yowe. Sasa ulishajipata kule bro. Sisemi kwamba usifanye mapiano, fanya, lakini kuna engo, kuna keki yako ulishajipatia kwenye engo ya mapenzi, nyimbo za mapenzi za kulia. Ndio ilikuwa dhimu yangu bro.
Lakini ukija overall KARIAKOO yako, KARIAKOO ya Maua Sama, zote nyimbo za kawaida haziwezi kwenda kwenye ushindani, hazina ushindani kwenye game za kawaida. Ila mwenzio kakuzidi kwenye melody kidogo navutia. Hicho ndio nilichosema mimi bro. Unatakiwa uingie studio bro. Unapoona umekosea sehemu, umeteleza, sio kwamba umeanguka, wewe hufai. Ukiteleza kwenye ngoma moja sio kwamba hufai. Wewe ni bonge moja la msanii bro. Bonge moja la msanii. Yaani wewe unaweza kufanya ngoma kali nyingine. Hii KARIAKOO isikuumize kichwa. Yaani unaanza kutengeneza maadui from of course game ichangamke. Mimi najua unachangamsha game. Jambo zuri sana. Changamsha game, changamsha game. Hivyo game ichangamke. Yes, hivyo piga madongo, piga madongo, piga madongo, game ichangamke. Ndio, lakini sio mwisho wako hapo, una uwezo wa kutoa ngoma nyingine kali. Pablo si yupo? Pablo yupo. Ingia naye studio alafu mwanao. I think ndio yule alikuwa na co-drive kwenye ile gari, ni Pablo yule. Sasa kama mwanao uko naye karibu, unaweza kupiga studio hata ya kwenye gari. Pablo, tuingie studio tena, huyu mtoto tumkomoe. Yaani wewe nijibu mimi kwa kuingia studio toa ngoma kali. Wala maneno hayafai. Ingia studio toa ngoma kali. Yaani ndio majibu tosha kwa watu wanaosema wewe hufai, ngoma mbovu. Yes.